Pande mbili kwa maana ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Sasa kesho kwenye ibada nitajaribu kufafanua namna ambavyo roho ya Shishaki inavyoweza kulishambulia kanisa. Tukisema kanisa tunamaanisha wewe. Kanisa sio tenti hili. Hili tenti kwanza tuna mpango wa kuling'oa na kuliondoa. Kwa hiyo tunaposema kanisa tunamaanisha wewe. Na leo nizungumze upande wa namna hatari ya Shishaki kwenye mambo yetu ya familia. Halafu kesho tuzungumze mambo ya kanisa. Na kabla sijaanza kuyaelezea haya mambo matano, ngoja nikupe utangulizi huu ili uweze kunielewa vizuri. Leo nikupe ufunuo fulani, na kama huwezi kunielewa basi hutaelewa hata haya mafundisho. Lakini nitaenda polepole ili uweze kunielewa. Tulisema jana Shishaki kilichompa nafasi ya kupanda kwenda Yerusalemu ni ile mistari inayosema Rehoboamu alipomwacha Bwana na yeye Bwana akaamua kuacha mikononi mwa nani? Mwa Shishaki, ili awafundishe. Ndio maana sio kila wakati unapoangukia kwenye mambo magumu kwamba Mungu amekuacha. Wakati mwingine anakuacha ili ujifunze. Ndio maana siku moja nilifundisha maneno magumu kidogo, na sidhani kama watu walinielewa sawa sawa. Nikasema kuna watu tunawaonea huruma kwa sababu ya mapito walionayo, lakini kumbe Mungu ameruhusu wajifunze. Sio kila anayepitia mambo magumu ni shetani. Yaani wengine Mungu anawaacha ili wanyoshwe. Sasa wewe unajifanya msamaria mwema kusaidia wakati mwenzio ananyoshwa. Sasa wewe fikiria, kuna mzee alikuwa anafanya kazi serikalini, analipwa salari, alihonga salari zake zote, kamalizia wanawake, kamalizia vitu vya kijinga, alafu leo anaishiwa hata mkate hana. Alafu namuonea huruma. Mungu anasema pana, niliwahi kumpa, wacha maisha ya mnyoshe. Amen. Unajaribu kumnunulia nyama, mbwa wanaondoka nayo. Anasema yani sijui shetani, ile nyama hata sijala. Unasema imeenda wapi? Yani niliweka natoka nje, mbwa akakimbia nayo. Mungu anamwambia huyu nimemwacha nyoshwe kwanza. Wewe unamuonea huruma, unamletea nyama, hajanyoka. Amen. Kwa kuna watu tunawaoneaga huruma, lakini kumbe wako kwenye kinyosheo, wananyoshwa. Ndio. Sasa wewe unafikiri Rehoboamu wakati vitu vinatwaliwa, si walikuweko wao kusema shindwa shetani, shindwa shetani, lakini anashindwaje wakati nyie ndio mmemleta? Yaani wewe umemchongea shetani na sofa, umempa nafasi, anaanza kukushughulikia, alafu sisi tunasema shindwa shetani, wakati wewe mwenyewe ndio uliyemleta. Rehoboamu alipomwacha Bwana, na yeye akasema, kwa kuwa mmeniacha na mimi nawacha mikononi mwa Shishaki awanyoshe. Na nafikiri na manabii na makuhani walikuwa wanaomba, Baba, huyu Shishaki ashindwe. Mungu anasema hashindwi kwa sababu nimemruhusu awanyoshe. Amen. Hallelujah. Sasa utangulizi ambao nataka nikupe kabla sijaingia kwenye mambo haya matano ni huu. Unajua wangapi wanajijua wao wenyewe? Yaani hapo ulipo ni taifa la Mungu. Unajijua hivyo? Kwamba wewe hapo ulipo ni nchi. Yaani wewe hapo ulipo ni taifa. Yaani hapo ulipo wewe ni taifa kabisa. Una president umo ndani. Una bunge umo ndani. Una baraza la mawaziri umo ndani.
Una akaunti umo ndani. Yaani wewe ni furu nchi. Ndio maana kuna wakati bunge linaweza likawa linaendelea na kikao, halafu sisi tunakusalimia wewe hata utuoni, kumbe bunge liko kwenye kikao linaendelea. Maana hicho hicho kichwa kina mambo mengi. Yaani hicho kichwa pia ni jumba la bunge linajadili vikao. Hujawahi kuona mtu unamsalimia ni kama yuko mbali, kumbe kikao cha bajeti ya elimu inaendelea, anajadili school fees ya watoto wake, alafu wewe unasema habari za leo, hakuitikii. Unasema na kiburi. Hapana, ulikuwa msalimii yeye, unasalimia mjadala wa fees. Mwangalie jirani yako, muulize, upo kwenye ibada au kuna kikao kinaendelea? Amen. Kwa hiyo umo ndani, yani wewe ni nchi kamili. Kama ni nchi kamili ina uongozi na wewe una state uko ndani. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko ziliko nini? Chemichemi za uzima. Hivi unaweza kwenda haraka, yani ukafika kirahisi tu kwenda kumsalimia Ruto kwamba alikuwa rafiki yangu tulisoma naye, alafu unaenda unasema huyu alikuwa classmate wangu, ngoja nikamsalimie. Unaweza ukaenda kirahisi, kwa sababu pale kama hujapokelewa na lift ya buti, shukuru Mungu. Unaweza ukapigwa danadana kama bori, ukajikuta huko nje ya geti, hujui umefikaje, kwa sababu analindwa, ile ni state. Kwa hiyo Biblia inaposema linda sana moyo wako, kwa sababu huko ndiko kuliko na chemichemi, maana yake huko ndio state yako, na hiyo state ikipinduliwa, yani kukaingia na watu wakapindua hiyo state, huo moyo sio wa kwako, wataweka utawala wa kwao huko ndani. Sio kama unanielewa? Yani wewe ni nchi, na kama ni nchi, maana yake lazima iwe na ulinzi wa kutosha, na kama ni nchi, maana yake ina maadui wanaotamani ulicho nacho. Lakini tukiacha habari za nchi, wewe pia ni hekalu. Yaani wewe hapo ulipo ni furu hekalu. Na kama kuna hekalu, maana yake uko ndani kuna madhabahu. Na kama kuna madhabahu, maana yake uko ndani kuna vyombo vya madhabahu. Na kama wewe ni madhabahu, maana yake ibada lazima ziendelee. Na kama wewe ni madhabahu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake uko full package. Maana yake kuna vitu ambavyo vya kusaidia hiyo madhabahu yako. Maana yake kama wewe ni madhabahu, wewe ni hekalu la Mungu, umekuwa full package. Maana yake kuna maadui wanaotamani kilichoko huko ndani. Kwa hiyo wewe hapo unapotembea ni kanisa linalotembea. Ndio maana kuna wakati ibada zinaendelea, unakuta ibada za kuabudu, unaabudu, unakuta mtu yuko peke yake tu, ibada zinaendelea. Mwingine unakuta tu vidole vinafanya hivi, injili inaendelea. Yaani unakuta mwingine yuko kwenye maombi, kwa sababu anatembea na kanisa linaloenda. Yaani kanisa lililo hai lazima vitu vifanyike humo ndani. Wangapi wanaamini wao ni jengo, ni kanisa, ni hekalu? Amen. Sasa hakuna kanisa lisilo na vifaa. Si unaona hapa kanisani hapa kuna spika, kuna viti, kuna vitu mbalimbali, vyote hivi ni kwa ajili ya ibada. Amen. Sasa huko ndani na kwenyewe kuna vitu. Yaani wakati Mungu alikuumba wewe kama hekalu lake, kuna vitu ameviweka humo ndani. Hasa hivyo vitu shetani anavitafuta usiku na mchana. Kwa hiyo ukijitenga na Mungu, yaani ukaamua kumwacha Mungu, maana yake ukajitoa mikononi mwake, shetani anachokimbilia ni hivyo vifaa ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Shishaki alipoingia Yerusalemu hakushughulika na kitu kingine, alienda moja kwa moja kuchukua vifaa vilivyo ndani ya hekalu. Kachukua vitu vya thamani, kapora, kachukua vitu, kaondoka navyo, kaliacha hekalu halina kitu.
Mpaka Rehoboamu baadaye akagundua walikosea na akaanza kutubu na kunyenyekea, akaanza kuchonga vitu vingine vya bandia ili vikae mle hekalu. Maana hekalu hawezi kufanya ibada bila vifaa. Vikachukuliwa, vikaenda, wakaanza kazi ya kuchonga vipya. Na hivyo sasa wakajipa kazi, wakawa kila wakienda kwenye ibada wanaenda navyo, wakimaliza ibada wanatoka navyo, vinakaa kwa walinzi. Yaani hata hekalu hawaliamini. Yaani hawaamini kama liko salama. Kwa vyovyote vile vitu vitaenda. Sasa pointi yangu ambayo nataka niseme leo, yaani naomba Mungu akupe ufahamu wa kunielewa. Yaani shetani mwakilishi, shetani Shishaki, ambaye na yeye anawinda nchi yako, nchi takatifu, anawinda hekalu lako, anawinda vitu vilivyo ndani yako vya thamani, na yeye na mapepo yake. Maana Biblia inasema likapanda jeshi kubwa la watu wenye magari, la watu wenye farasi, ya watu wa vita kwenda kuvamia. Shetani na yeye ana mapepo yake ambayo yeye kama Shishaki mkuu, na yeye anapanda na mapepo yake kuja kukushambulia, na yana kazi ya kubeba vitu vya muhimu katika maisha yako, na vikibebwa lazima tutajua huyu mtu ameshavamiwa, vitu vya maana vimeondoka. Hasa leo nieleze mambo kama matano. Pia hatujataje mambo mangapi? Matano. Kwa sababu nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani. Anaacha panya mmoja wa mbegu. Kwa atakamata panya wengine, lakini anaacha mmoja. Ndio maana mnaweza mkakaa sebuleni mkakuta paka nani panya anapita shu, alafu paka na yeye anamwangalia. Unajiuliza sasa huyu tulimfuga kwa kazi gani? Anasema hatuli mbegu. Hiyo ni mbegu. Iendelee kuzaliana. Kwa hiyo na mimi huenda nisimalize vipengele vyote, kwa sababu nikimaliza Michelle atanialika kuja kufanya nini? Lazima niache mbegu. Lazima niache pointi aseme urudi uje umalizie pointi zako. Na nikija zinakuwa zimezaliana. Amen. Sasa ngoja nichambue hizi tano ambazo ni dalili ambazo utajua Shishaki amekukamata katika ulimwengu wa roho. Ili utauli ujue, maana watu wanajihoji, najuaje nimevamiwa na Shishaki katika ulimwengu wa roho? Najuaje nimemwacha Mungu mahali? Najuaje mahusiano yangu na Mungu yamepungua? Vitu gani naweza kuviona ndani yangu ili nijipime mwenyewe? Siku hizi yako magonjwa sio lazima uende hospitali, kuna vipimo unanunua. Waliona kuna watu wanatoroka vipimo, wakasema sasa ukajipime mwenyewe. Amen. Yako magonjwa siku hizi unaweza ukapima sukari kama imepanda au imeshuka. Unaweza ukapima pressure kama iko sawa au imeshuka. Unaweza ukapima vitu mbalimbali. Kuna magonjwa mengi siku hizi unajipima. Teknolojia imeongezeka siku hizi. Hakuna haja ya kwenda maabara. Yaani unaweza ukawa na maabara pale nyumbani. Sasa mimi leo nikupe maabara ya kujipima kama Shishaki amekushambulia. Ili ujue, tusigombane, jipime mwenyewe. Usije ukaanza Mgogo alikuwa ananisema, mimi sihusiki, nakupa vipimo. Ukajipime mwenyewe, ukivitupa ni wewe. Lakini unaweza kujipima ili uone kama uko sawa. Unajua hakuna kitu kitamu kama kujihubiria. Kwa sababu kujihubiria humchukii mtu. Lakini ukihubiriwa na mtu unasema najua alikuwa ananisema mimi, ndio maana alikuwa anaangalia upande wangu. Kuna watu wamemsimulia. Lakini sasa utajiangalia mwenyewe upande wako. Mimi kazi yangu ni kuangusha vipimo hapa. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie pokea vipimo ujipime mwenyewe. Hakuna Mgogo atakaye kushambulia hapa. Yaani jipime mwenyewe, ujihakikishie mwenyewe kwamba uko salama au state imepinduliwa. Uko salama au hekalu limeondoka.
Uko salama au vifaa vya hekalu vya ibada ndani yako vimeondoka? Tutajua. Hata kesho kuna vipimo tutakavyovileta ili ujue. Si kesho tumesema kuna utoaji. Ni moja ya kipimo cha uhai wa Ukristo ndani yako. Kwa sababu kama wenzio wanatoa, wewe unatoa tu mali. Kwa sababu yani ukianza mahali pa kujihurumia, yani unaona kabisa, yani kuachilia fedha nacho. Kwa sababu kwa nini kanisani zikiume? Yani pesa usikie maumivu, alafu kwenye kuhonga wanawake unaouombe na msamaha. Uone kama kuna mahali hapo kuna shida. Yaani unamuonga mwanamke kwa kumuomba na msamaha. Samahani, mshahara ulichelewa. Samahani, biashara imeenda vibaya na nini na rent. Lakini kwa Mungu 10,000, yani mpaka moyo unataka kuhamia kwenye chombo cha sadaka. Na ukiitoa unaifuatilia mpaka mwisho. Umewahi kuona mtu akitoa sadaka mpaka anaifuatilia inakoenda na matumizi yake? Mukitoa ripoti ya pesa utasikia hamujafafanua vizuri. Unamta hatujafafanuaje? Yaani wanasema ile ghorofa imekula milioni ngapi? Wizi tu. Ile. Alafu namuuliza yeye, umewahi kujenga hata nyumba ya vyumba viwili? Ili usijue gharama. Wewe umerenti, hujui hata gharama za nyumba. Yaani anasema ile mimi wangenipa kama 500,000 za Kenya, ghorofa inaisha. Ghorofa gani? Ghorofa gani unayoisema, ya magunzi au ya nini? Mnafahamu magunzi? Yaani ukipukuchua mahindi kile kinani kinabaki ndani. Yale magunzi. Tulipokuwa watoto, kwa sababu unajua kila mwanadamu anazaliwa na ndoto kubwa, si ndio? Sema tu kuna wakati zinapotelea sijui wapi. Lakini kila mtoto anazaliwa tajiri. Ana ndoto za kuja kuwa tajiri. Kwa unakuta kipukuchua mahindi anajenga ghorofa ya magunzi. Kutemepanda paka wanalingishiana, ya kwako fupi, ya kwangu ndefu. Yaani amejenga ghorofa na anaonyesha uko mbele tamiliki nini? Ghorofa. Kila mtoto anajua siku uko mbele nitaendesha gari. Unashangaa ameshika ungo wa mama. Anakimbia na wanazunguka. Yaani anaonyesha uko mbele atamiliki magari. Amen. Yaani uko mbele kila kitu, yani ukiwa mtoto, yani ziko ndoto kubwa. Tukiwa watoto tulioana, tulicheza michezo, wewe mke, wewe mume, wewe nani. Tukiwa watoto tuliambiwa kabisa kwamba uko mbele mimi sitakuwa na njaa. Tulikoroga udongo kwamba nasonga ugali. Yaani unaonyesha uko mbele utakuwa na ndoto kubwa ya chakula. Sijui zilipotelea wapi. Kwa hiyo leo nataka niangushe hapa mambo matano ambayo yatakujulisha ya kwamba wewe Shishaki amekushughulikia, amepita na roho yako. Utajuaje? Moja ya kitu alichokifanya Shishaki kwenye ile nchi ni kuwafilisi. Na hiyo ndiyo kazi ya shetani katika familia zetu. Yaani ukiruhusu shetani atume mapepo yake, yako mapepo tuliyosema jana, mapepo ya uzinzi, mapepo ya washerati, mapepo yanayokupeleka mipango ya kando. Lengo la hayo mapepo ni kukufilisi. Hakuna mtu aliendekeza uzinzi akakaa salama. Kuna watu tunawaona maisha yao ni magumu, lakini kiukweli sio kwamba wanapenda. Shishaki katuma mapepo yake, yamesomba pesa zake, yamesomba mali zake, yamesomba uchumi wake, lakini ni yeye aliyakaribisha. Ulipomwacha Mungu mlango ukawa wazi, shetani akatuma mapepo yake. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanalia hapa Nairobi, lakini sio kwamba hawana kitu, ni wafanya kazi wazuri, wanalipa salari, lakini kwa nini ameshindwa hata kununua uwanja? Kwa nini? Kwa nini ameshindwa hata kusomesha watoto? Kwa nini? Unashangaa pepo la uzinzi hili ambalo limetumwa na Shishaki limefilisi uchumi wake. Ndio nilisema siku ile wako na mabinti, alisema mchungaji hapa, wengine hata sidhani, lakini kama hapa wapo ambao hana kazi yoyote yoyote, hana hata kusukuma chapati hawezi, lakini amerenti nyumba ya maana, Na hajawahi kudaiwa na mwenye nyumba. Mpaka mwenye nyumba anajiuliza, naishi na afisa usalama? Ndio usalama wa taifa huyu. Maana simuoni akienda kazi, simuoni akienda, lakini analipa nyumba mwaka mzima. Kumbe kamkamata mzee mmoja ambaye ameshikwa na Shishaki. Amemkamua. Pastor Michelle anasema mpaka mzee wa watu center bolt zimekatika. Shishaki. Shishaki na mapepo yake ya uzinzi amekamua mzee wa watu. Anamaliza mpaka anapewa pension. Hakuna kilichofanyika. Kazi ya Shishaki ni kufilisi. Ndio maana jana nilisema ukiokoka wana familia wanakuwa wako salama, maana pesa zao ziko salama, zikipatikana zinafanya kazi ya familia iliyokusudiwa. Ndio. Lakini sasa watoto wengi wananyanyaswa. Shishaki amekamata baba yao, mali hazionekani nyumbani, vitoto vinaishi maisha ya tabu. Ndio wale ambao nisema wengine tunawapanga kwenye kitanda kimoja kama tunguruwe tumejifungua. Yaani unakuta tutoto tumejipanga kitanda kimoja, tunafunikwa blanketi moja tutoto sita. Mama ndo anageuka anakuwa refari wa kuamua kesi ya blanketi usiku. Wakati kamoja kaza umevuta, wewe usivute. Mama, amevuta. Wewe anaenda kuamua kesi, usivute, usivute. Lakini watoto wa huyu baba ambaye wanalia kuvutiwa blanketi ni kijana mbichi, anafanya kazi, analipwa salari, lakini Shishaki amekamata uchumi, amekamata zile pesa, hazifanyi kazi nyumbani, zifanya kazi kwingine. Kuna watu wengine wanasemaga, unajua mimi mshahara ni wa kwangu, anayefanya kazi ni mimi. No, akili yako itakuwa fuse imeungua. Kama baba wa familia, hiyo kazi sio ya kwako peke yako, hiyo kazi ni ya familia. Maana hata watoto tukiwauliza baba ameenda wapi, wanasema kazini. Maana yake unawakilisha watoto, mke, nani, wote wanakuombea. Na wewe ukitoka kazini unakuta chakula kimepikwa, nyumba imedekiwa, kitanda kimetandikwa, nguo zimefuliwa. Kwa hiyo na wao wanafanya kazi pamoja na wewe indirect. Alafu unapata mshahara unautumia peke yako, unasema huu ni wa kwangu. Umekamatwa na Shishaki. Ndiye anayekuendesha. Zile pesa sio za kwako mwenyewe, ni za familia. Familia inapaswa inenewe, ipate neema kupitia huo mshahara. Lakini sasa adui amekamata fahamu Shishaki, kamata uchumi wako, hizo pesa unaziona za kwako mwenyewe, unazitumia upendavyo. Watoto wanateseka, watoto wako kwenye shida, wanakosa mpaka pea za viatu. Mtoto ana kapea kamoja utafikiri ulimi. Unakuwa mmoja, hakuna mtu mwenye ndimi mbili. Yaani ana kakiatu kamoja tu, na kenyewe mbele kametatuka kanadaka mosquito. Jamani, mtoto anasoma shule utafikiri yatima. Uniform za shule na ana kaptura moja, shati moja. Paka madaftari mengine hana, anachanganya masomo. History na science vinakaa daftari moja. Lakini sio kwamba huna kitu, unavyo, ila Shishaki amekamata. Watoto wanateseka. Nilikuwa nahubiri kule Tanzania, nikasema kuna watoto wamefika mahali wanaelewa soda ni aina ya dawa, kwa sababu wananunuliwa wakiwa wagonjwa, chakula kimekataa, ndo baba anasema jaribu basi kasoda. Kwa mtoto anajua hii nayo imetoka hospitali. Kwa hiyo hata kiletewa siku akiwa mzima anasema baba leo siumwi. Hey, leo niko sawa. Kwa anafikiri soda, yani anakunywa anasema dawa zingine tamu, dawa zingine tamu. Yani hajui ni kinywaji cha kawaida. Hujawahi kuona watu familia zinateseka, hawali chakula kizuri. Yaani wao na maharage mpaka tumbo linasema nimetubu. Kwa maana nikikosea nini mimi? Watoto wanasukumana na sukuma mwanzo mwisho.
Sio kwamba huna hela, zimekamatwa mahali na Shishaki, zimetekwa, zimechukuliwa. Shishaki ameingia kwenye hekalu, amechukua mshahara wote. Kwa hiyo unafanyia watu wengine. Ndio maana usije ukashangaa pastor, kesho watu wengine watakuja bila hela. Sio kwamba hawana, zilishachukuliwa. Hata hivyo anasema sijui kesho nirudi, sijui niende, sijui nirudi. Uje tu, sasa tutafanyaje? Uje tu, piga makofi kwa wale wanaotoa, piga makofi, ushangilie. Ndio kazi yako. Kutoa uwezi, Shishaki alisha kunyang'anya. Utatoa wapi? Umelipia maraya wangapi renti, alafu zibaki za kanisa? Sitabaki zitoke wapi? Mshahara ndo huo. Wakati mwingine watu wanalalamika maisha magumu, maisha magumu, lakini ugumu mwingine tumeutafuta. Tumeutafuta kufungua milango ya Shishaki, kuchukua uchumi wetu, ametufilisi. Yaani unaishi maisha ya kimasikini wakati una uwezo, lakini mali zako zimechukuliwa. Umewahi kuona mtu ambaye tangu aanze kujitegemea hajawahi kuvaa suti ya dukani? Hajawahi. Sio kwamba hana hela. Yeye ni nguo zake ni kwenda kusikiliza vile vipaza sauti. Akiishiwa nguo anaenda kwenye vipaza sauti, 500, 50, 50, mbao, mia, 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 mia. Akitaka kununua kiatu anaangalia pale wamemwaga. Anasema nimekikuta kimoja, sijui kingine. Muuzaji anasema ngoja nikusaidie kutafuta. Wakikosa anasema hicho nimekikosa, lakini kuna hiki kinafanana. Kinafanana na hicho, unaweza kuvaa tu mpaka mtu agundue ana kesi na wewe. Hii sio kwamba na hana hela, anazo. Yeye akiwapeleka hao mipango ya kando kwenye shopping, wanatoka humo na mamifuko mamifuko. Ye mwenyewe amevaa viatu vya kulinganisha. Ndio maana nilisema juzi, unaanza kusema mke wangu ana sura mbaya. Nilisema hakuna mwanamke mwenye sura. Sura ya mwanamke yeyote iko kwenye pochi yako. Amen. Sasa unataka mke wako apendeze na juhudi kuinama. Anapendezaje na juhudi kuinama? Yaani juhudi yako kuinama na kuchambua 50 50. Juhudi yako kuinama na kuchambua. Yaani umempeleka mama kwenye juhudi kuinama, alafu unasema apendeze. Wanapendeza na juhudi kuinama. Wanapendeza na nguo za kushusha na kijiti. Pe, pe. Zingine wanachukua na ngazi kabisa. Pa, pa, pa. Juhudi. Hizo tunanunua za nyongeza nyongeza, kwamba nazo niwe nazo nikiwa jikoni, nikiwa wapi. Kama hivi umekuja ibada ya usiku unapiga hizo. Lakini ziko nguo special za kumfanya mtu mpaka watu wakapotea. Wakaanza kumuuliza, wewe unafanana na ndio mama Michelle. Okay. Juhudi kuinama. Alafu unasema mimi mke wangu apendezi. Umempa nguo juhudi kuinama, mafuta yale ya mugando utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Rosheni ambayo akipaka unamletea mibodi laini. Mafuta ya wanafunzi. Watoto wanauliza asubuhi, mama, mafuta yetu yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya wanafunzi kwenye chumba cha mama? Yanatafuta nini? Hey. Lakini sio kwamba uchumi haupo, upo.